Wazee na Watoto, Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itaboresha MSD ili dawa zifike kwa wakati? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na litajibiwa hapa na Naibu Waziri wa wizara hii Dr. Hamisi Kigwangalla.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imefanya mabadiliko makubwa katika utendaji wa MSD. Kutokana na malalamiko mengi juu ya utendaji wa MSD hapo nyuma, katika mwaka wa fedha 2015-2016 serikali iliajiri kampuni ya ushauri wa kitaalam ya Deloitte ili kupitia mfumo wa utendaji kazi wa MSD kwa minajili ya kuuboresha. Deloitte walitengeneza ripoti ya utendaji wa MSD na kuleta mapendekezo ya maboresho ambayo iliwasilishwa wizarani mnamo mwezi Januari 2016. Taarifa hiyo ilikuwa na mapendekezo 21 ya utekelezaji ili kuiboresha MSD na kuhakikisha dawa zinafika vituo vya afya kwa wakati kulingana na mahitaji. Mapendekezo hayo yalikuwa pamoja na kuimarisha mifumo ya uwajibikaji wa MSD, kuongeza mtaji wa usambazaji dawa, kulipwa kwa deni la MSD, kuboresha mifumo ya kusimamia rasilimali watu, kupitia mnyororo wa ugavi wa dawa nchi nzima na kuondoa kero ya uhaba wa dawa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupokea ripoti hiyo, wizara iliunda timu maalum ya kusimamia utekelezaji wa mapendekezo ya Deloitte kuhusu uboreshaji wa MSD ikiongozwa na mganga mkuu wa serikali. Napenda kukujulisha kuwa hadi kufikia tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2017, MSD ilikuwa imetekeleza mapendekezo 19 kati ya 21 ya Deloitte. Mapendekezo mawili yaliyosalia ya kuongeza upatikanaji wa dawa na kufuta deni la MSD yanaendelea kufanyiwa kazi na yanatarajiwa kukamilika kabla ya Juni mwaka 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na maboresho hayo ndani ya MSD, kwa sasa hali ya upatikanaji wa dawa muhimu imeendelea kuimarika hadi kufikia wastani wa 80%. Aidha, ununuaji wa dawa kutoka moja kwa moja kwa wazalishaji kumepunguza gharama za ununuzi wa dawa kwa wastani wa 40% na hivyo kuwawezesha wananchi wengi zaidi kupata dawa nyingi zaidi kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kukujulisha kuwa ili kuhakikisha dawa zinafika kwa wakati, wizara kupitia msaada wa mfuko wa dunia, yani the Global Fund to Fight AIDS, Malaria and Tuberculosis, inatarajia kuipatia MSD magari ya usambazaji 181 kwa ajili ya usambazaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba ili ufanyike kila baada ya miezi miwili badala ya miezi mitatu ya sasa. Utaratibu huu, Mheshimiwa Naibu Spika, utaongeza upatikanaji wa dawa kuanzia mwezi Januari mwaka 2018.
Mheshimiwa Neema William Mgaya, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa maswali mazuri ya serikali, majibu mazuri ya serikali. Lakini nilikuwa napenda kumuuliza kaka yangu Dr. Kigwangalla. Nitaka kujua deni la MSD lilikuwa ni kiasi gani na kiasi gani kimeshalipwa. Lakini swali langu la pili nilitaka kujua MSD tayari wameshapewa pesa. Ni maboresho gani waliofanya MSD kuhakikisha kwamba wananchi wanapata dawa kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya dada yangu Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kumpongeza kwa jitihada anazofanya kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu afya za wananchi wa mkoa wa Njombe, na ndio maana amenialika kwenye mkoa wake mara mbili ili kwenda kutatua changamoto zinazowakabili. Mheshimiwa Naibu Spika, deni la MSD mpaka kufikia mwezi Juni mwaka 2016 lilikuwa linafikia bilioni 143.4 na uhakiki ulikuwa bado unaendelea. Sehemu kubwa ya deni ilikuwa imehakikiwa na mpaka sasa bado uhakiki wa deni hilo unaendelea kufanywa na wenzetu wa hazina. Lakini tayari pia hatua mbalimbali za kuanza kulipa deni la MSD zilikwisha anza kuchukuliwa kwa wenzetu wa Wizara ya Fedha kutuletea pesa kwa ajili ya kulipa deni hilo kila baada ya muda wa miezi mitatu. Na mpaka sasa tayari deni la MSD limekwisha kupunguzwa kwa takriban bilioni 12 na linaendelea kuhakikiwa lakini pia kulipwa taratibu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuna changamoto moja kwamba kuanzia 2016 mpaka 2017 Juni, kipindi cha mwaka mmoja hapo, deni pia limeongezeka tena kwa bilioni nyingine 11, na ni kwa sababu ya miradi misonge ambapo kwa kiasi kikubwa inafadhiliwa na taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo Global Fund to Fight Malaria, HIV AIDS and Tuberculosis. Na kwa msingi huo wanatupa dawa na vifaa tiba, lakini tunatakiwa sisi tuingie gharama za kuclear. Sasa pesa hizi zimekuwa zikichelewa kuja kutoka kwa wenzetu wa hazina. Kwa hiyo deni limeendelea tena kuongezeka mpaka kufikia tena bilioni 144 kufikia Julai ya mwaka 2017. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye majibu ya swali ya msingi niliyoyatoa hapa nilieleza maboresho mbalimbali ambayo tumeendelea kuyatekeleza kufuatana na ushauri wa kitaalam tuliopewa na taasisi ya kutoa ushauri ya kimataifa ya Deloitte & Touche, na mpaka sasa tunaendelea kufanyia kazi mapendekezo yao 21 ambayo yalitolewa. Lakini kutilia msisitizo tu ni kwamba changamoto kubwa ambazo zilijionyesha katika ripoti ile, pamoja na kuwepo changamoto ya deni, uwepo wa changamoto ya magari machache ya kusambaza dawa, lakini pia uwepo wa changamoto ya mtaji wa MSD kuisha kutokana na madeni kuwa makubwa, lakini pia kulikuwa kuna changamoto nyingine ya kukosekana kwa maoteo, yani quantification kutoka kwenye halmashauri. Haya ni mambo ambayo tumekuwa tukiyaboresha kwa ukaribu sana katika kipindi hiki, na sasa Mheshimiwa Naibu Spika, upatikanaji wa dawa kwa kweli imekuwa ni swala la kihistoria. Mimi nazunguka sana kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali za wilaya, ninakuta upatikanaji wa dawa upo kwa zaidi ya 90% na mpaka sasa wastani umefika 80%. Hakuna mtu atasimama leo hii na kulalamika kwamba kuna upungufu wa dawa kwenye eneo lake. Ukiona imejitokeza hivyo, basi ujue DMO ama mkurugenzi hawafanyi kazi yao ipasavyo, na wala sio swala la MSD ama serikali kuu.
Mheshimiwa Hadija Nasri, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kumekuwa na malalamiko mengi kwenye halmashauri zetu tofauti juu ya uhaba au ukosefu wa madawa, lakini taarifa za waziri hapa anasema kwamba madawa yapo. Sasa nilikuwa naomba tu Mheshimiwa Naibu Waziri atupe maelezo juu ya hili kwa kina zaidi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, utakapokuja kujibu hapa naomba uchukue muda mfupi kwa sababu umeshatoa maelezo marefu ya mwanzo, kwa hiyo yeye anahitaji tu msisitizo. Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona nisimame kwa sababu Naibu Waziri ametoa majibu mazuri sana, lakini bado mdogo wangu Hadija Nasiri anauliza swali la kuhusu upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo nataka kidogo nitoe uelewa, tunapima vipi upatikanaji wa dawa? Tunapima upatikanaji wa dawa, Mheshimiwa Naibu Spika, dawa ziko zaidi ya 2000, 3000, 4000, lakini katika ngazi ya MSD tumechagua dawa 135 muhimu zaidi kwa mujibu wa mwongozo wa WHO, kwamba hizo ndio dawa muhimu zaidi ambazo zinatakiwa kuwepo muda wote katika ngazi ya MSD katika nchi. Kwa hiyo kama alivyosema naibu waziri, MSD kati ya hizo aina 135 za dawa tuna zaidi ya 82%. Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri au DMO anapoomba dawa 100, aina 100 za dawa, atapata angalau aina 82 za dawa mara moja. Sasa sehemu ya pili ya kupima upatikanaji wa dawa, katika zile dawa 135 tumechagua aina 30 za dawa ambazo tunaita life saving medicine za malaria, masuala ya maambukizi ya bakteria, HIV, masuala ya dawa za kina mama wajawazito na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana naibu waziri sasa hivi na mimi ambapo tunaenda kwenye vituo tunamuuliza mganga mkuu wa wilaya katika zile tracer medicine 30 leo mgonjwa akiumwa ziko aina ngapi? Na ninayo taarifa ya TAMISEMI, Mheshimiwa Naibu Spika, anachosema naibu waziri ni sahihi. Mikoa hii imeonyesha kwamba sasa hivi hali ya upatikanaji wa dawa katika mikoa, katika vituo ni zaidi ya 80% mpaka 90%. Kwa hiyo hiyo ndiyo ufafanuzi na ndiyo ukweli, na ndiyo ukweli. Lakini nataka kutoa changamoto moja, Mheshimiwa Naibu Spika. Dawa hazipatikani bure, wananchi wanatakiwa kuchangia kupata dawa. Kwa hiyo lazima pia tuwahimize watu wakate bima za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, tuko vizuri na nataka kurudia, hata NGOs kama Sikika ambazo zilikuwa zinatuandikia taarifa mbaya kuhusu hali ya upatikanaji wa dawa, wametoa taarifa na kuthibitisha dawa ni zaidi ya 80%. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, jarada la kimataifa la famasia, jarada la kimataifa la famasia limethibitisha hali ya upatikanaji wa dawa muhimu Tanzania ni zaidi ya 80%. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwekeza kwenye upatikanaji wa dawa nchini Tanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Heche, kama unataka kuzungumza na waziri, zunguka huku nyuma uende ukazungumze naye pale.